الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أولا أنصح نفسي وأنصحكم بتقوى الله جل في علاه، فإن التقوى مما تجلب السعادة المرء في دنياه وأخراه. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na vile vile kumtakia rehema na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa taala khalaqa aljanna waja'alaha jazaan liibadihi almuttaqin, fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Watukufu wa Islam, hakika ya Allah tabaraka wa taala khalaqa aljanna, ashakwenda kuumba pepo, na baada ya kuenda kuumba ile pepo, fajaalaha jazaan liibadihi almuttaqin, akaenda kujalia ile pepo ni malipo kwa wale waumini, kwa wale wacha Mungu ambao kwamba wanamcha yeye Allah tabaraka wa taala. Wa fil janna, na katika hiyo pepo, fiha ma la aynun ra'at, kuna mambo ambayo kwamba yule mwanadamu yale macho yake hayajakwenda kuona, wala udhun sami'at, wala masikio yake kwenda kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala yule mwanadamu kwenda kupatikaniwa namna ya taswiri katika moyo wake. Wadhalika Allah tabaraka wa taala akasema, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Allah tabaraka wa taala yukhbiruna fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ay ma a'adda lahum min qurrati a'yun. Nafsi haiendi kufahamu na wala haijui kwa yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekwenda kuiandaa kwa ajili jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale ambayo kwamba yaliyokwenda kufanya na wale waumini, biimtithali awamiri wa ijtinabi nawahi, kwenda kutekeleza yale maamrisho yake na vile vile kwenda kuepuka kwa yale ambayo kwamba Allah ashakwenda kukataza nayo.
Ibadallah, inna fil janna laysa fiha ham wala huzn. Ibadallah, watukufu wa Islam, hakika katika pepo hakuna hamu, hakuna maumivu wala hakuna huzuni. Bal hiya daru naim, bali hiyo ni nyumba ya neema, neema mbalimbali ambazo kwamba ni mutanawia, ziko tofauti tofauti. Na mtu atakapoingia peponi hakuna kwenda kutolewa katika pepo. Wadhalika Allah tabaraka wa taala anatuambia, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, laysa fiha nasbun. Katika maana al-aya Allah tabaraka wa taala la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, hakuna kitu chochote cha taabu au kitu ambacho kwamba kinakwenda kukerehesha kwa wale waumini watakapoingia peponi. Wama hum minha bimukhrajin, na wala hakuna kwenda kutoka katika ile pepo. Hapo ni neema, neema juu ya neema. Wadhalika ibadallah, haya yote Allah tabaraka wa taala amekwenda kuandalia waumini wale ambao kwamba wanamcha yeye Allah tabaraka wa taala. Lidhalika ibadallah, nahnu alana fi dunya, sisi hii sasa hivi sisi tu katika hii dunia, walakin gharad na malengo ya Allah tabaraka wa taala sisi kwenda kupatikaniwa katika hii dunia linaabuduhu wahda, kwenda kumwabudu yeye peke yake. Wadhalika, na baada ya kwenda kumwabudu yeye ndio amekwenda kutuandalia haya yote, hizi neema zote amekwenda kutuandalia sisi ambao kwamba tunamcha yeye Allah tabaraka wa taala. Takhayal ya ibadallah, inna fil janna fiha hurul ain, hakika katika pepo kuna wanawake ambao kwamba wamekwenda kupewa jina ya hurul ain, wanawake ambao kwamba ni wazuri, hawana mfano na hawa wanawake wa duniani. Hawa ni wanawake ambao kwamba ni special, Allah amekwenda kuwaumba kwa ajili ya waja wake ambao kwamba wanakwenda kuingia peponi. Wadhalika fil janna fiha qusur tajri min tahtiha al-anhar, na katika pepo kuna makasri ambayo kwamba chini yake yanapita mito, mito ambayo kwamba ni mutanawia, mito mbalimbali. Wadhalika fil janna fiha ashjarun muthmira, kuna miembe, kuna miti mbalimbali ambayo kwamba ni mutanawia ya matunda. Utakapoingia peponi ukitamani tunda lolote, hakuna taabu ya kwenda kusimama eti waanza kukura jiwe ili ufikie lile tunda. La, pale unapokuwa unatamani lile tunda, tunda automatic linakujia, kwa sababu hiyo siku ni siku ya malipo, ni siku ya kwenda kustarehe, hakuna taabu wala hakuna dhiki. Wadhalika Allah tabaraka wa taala yaqul mathalu ljannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min 'asalin musaffa. Allah tabaraka wa taala yaqul mathalu ljanna allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekwenda kuwaahidi wale ambao kwamba ni waumini. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, kuna mito ambayo kwamba ni ya maji ambayo kwamba lam yataghayyar ta'muhu, hayakwenda kubadilika ladha yake, wala raihatuhu, wala kwenda kubadilika harufu yake. Wadhalika fiha anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na vile vile katika hiyo pepo kuna mito ya maziwa ambayo kwamba maziwa yale hayaendi kubadilika ladha yake, yanabaki kama vile Allah amekwenda kuyaumba. Wadhalika fil janna fiha anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na vile vile katika janna kuna pepo ambayo kwamba ni tamu na inavutia kwa wale ambao kwamba watakwenda kuinywa. Wadhalika fil janna fiha anharun min asalin musaffa, kuna katika pepo vile vile kuna asali ambayo kwamba ni safi, asali ambayo kwamba ni nzuri. Lidhalika ibadallah, takhayyaru hadhihi naim aljanna, hizi zote neema za janna, usiende kuzifananisha na neema ambazo kwamba na vitu ambavyo kwamba viko hapa duniani. Maji ya peponi usiende Na maji haya ambayo kwamba tunakunywa sisi, wadhalika vile vile asali, wadhalika vile vile maziwa, wadhalika vile vile na hii pepo ambayo kwamba watu wanakunywa, bali imekwenda kufananishwa na Allah tabaraka wa taala. Wadhalika ibadallah, wa min a'zami an-na'im wa min a'zami an-ni'ma, na katika neema ambayo kwamba ni kubwa katika pepo, an-nadharu ila wajhi llahi al-karim, kwenda kuona uso wa Allah tabaraka wa taala. Wadhalika jaa inda Muslim hadith sahih radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ahlu al-janna al-janna qala Allah tabaraka wa taala hal turiduna shay'an azidukum fayaqulun alam tubayyid wujuhana alam tudkhilna al-janna wa tunajjina min an-nar fayakshifu Allahu al-hijab fama u'tu shay'an ahabba ilayhim fama u'tu shay'an ahabba ilayhim ila an-nazar ila wajhi Allahi al-karim, min an-nazar ila wajhi Allahi al-karim. Imekuja katika sahihi Muslim hadith sahih radiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wassalam idha dakhala ahlu al-jannati al-janna, hakika ya watu wa peponi watakapoingia peponi, qala Allah tabaraka wa taala, Allah atakwenda kusema hal turiduna shay'an azidukum, atakwenda kuwauliza wale watu wa peponi, je, mnahitajia kitu chochote niende kuwazidishia? Watakwenda kusema alam tubayyid wujuhana, ya Allah, hujakwenda kufanya nyuso zetu zipatikaniwe nuru. Alam tudkhilna aljanna, je, haujakwenda kutuingiza sisi peponi? Watunajjina minan nar, na ukaenda kutuepusha na moto wa Jahannam, moto ambao kwamba ni mu'lima, moto ambao kwamba unaumiza. Fayakshifu Allahu alhijab, Allah tabaraka wa taala atakwenda kutoa ile pazia. Wadhalika fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nazar ila wajhi Allahi al-karim, itakuwa hakuna kitu ambacho kwamba wamekwenda kupewa wale watu wa peponi ambacho kwamba ni adhimu mno isipokuwa kwenda kuona uso wa Allah tabaraka wa taala. Thumma tala alayhi salatu wassalam qawluhu tabaraka wa taala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wa dhakara ahlu alilm az-ziyada hiya an-nazar ila wajhi Allahi al-karim. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma maneno yake Allah tabaraka wa taala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wanavyoni wakaenda kusema az-ziyada hiya an-nazar ila wajhi Allahi al-karim, kwenda kuona uso wa Allah tabaraka wa taala peponi. Takhayal ibadallah, hebu vuta taswir, uko katika pepo, kisha Allah tabaraka wa taala anakwenda kutoa pazia, unakwenda kumuona hivi. Na unapokwenda kumuona Allah tabaraka wa taala hakuna kufinyana, sio mimi sijamuona, yule ni mfupi, yule ni mrefu, hakuna hicho. Allah tabaraka wa taala atakuwa anaonekana na kila mtu. Wadhalika yaqulu alayhi salatu wassalam innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylata al-badr la tudamuna fi ru'yatihi. Yaqulu alayhi salatu wassalam innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylata al-badr, hakika yenu nyinyi mtakwenda kumuona Allah tabaraka wa taala, yani kama vile mnapokuona mwezi unapokuwa ni mkubwa, mwezi unapokuwa mkubwa, kila mmoja akiangalia katika samaa anamuona mwezi ule ushakuwa mkubwa. La tudhamuna fi ru'yatihi, hakutakuwa hakuna izdihamu, hakuna msongamano, hakuna malalamiko ya aina yoyote, huyu ameona, huyu hajaona. Allah atakuwa anaonekana hivi. Wadhalika ibadallah, aina min ya'malu li hadhihi ad-dar al-baqa, yupi yuko wapi yule ambaye kwamba anakwenda kufanya ijtihad kwa sababu aende kupata hii nyumba ambayo kwamba ni ya milele? Au nahnu almuslimuna fi naumin amik, au sisi Waislamu sasa hivi tuko katika usingizi ambao kwamba ni mzito. Almautu yati sulfatan ya ibadallah, hakika ya mauti yanakuja ghafla na wala hakuna nauiyatul wahyi yuhi ilayk, hakuna wahi ambao kwamba utakaoletewa huwa siku fulani masaa fulani utakwenda kuondoka katika huu mgongo wa ardhi. Haya yote Allah tabaraka wa taala amekwenda kutuangalia sisi na ufahamu.
Katika hii dunia hakuna starehe kwa yule mu'min. Ama al-istirah indama tadkhulu al-janna birahmatihi jalla fi ula, ama kwenda kupumzika utakapoingia peponi katika rehema yake Allah tabaraka wa taala. Wadhalika Allah tabaraka wa taala yaqul: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wasari'u ibadihi, fanyeni haraka ila maghfiratin min rabbikum, kwenda kukimbilia maghfira ya Mola wenu, wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na hiyo pepo upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, ishakwenda kuandaliwa kwa wale ambao kwamba wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Alaina an nubirra walidaina, alaina ibadallah, alaina an nubirra walidaina, alaina an nuhafidha ala as-salawat al-khamsa fil awqat. Lazima tuende kuwafanyia wema wazazi wetu wawili, lazima tuende kuhifadhi sala tano katika muda ambao kwamba ni wajibu uliowekwa. Fa inna aljanna ghaliya wa sil'atu llahi ghaliya, hakika ya janna ni ghali na vile vile sila ya Allah ni ghali. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عباد الله، إن في الجنة نعيم أعدها الله تبارك وتعالى لعباده المتقين. Watukufu Waislamu, hakika katika janna kuna neema mbalimbali Allah amekwenda kuwaandalia, amekwenda kuandaa na amekwenda kujalia ni special kwa wale waja wake ambao kwamba wanamcha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, lazima uwe unajiita mkutano kila siku, ujihesabu nafsi yako, wewe ni mtu gani na kwa nini Allah tabaraka wa taala amekwenda kujalia katika hii dunia, amekwenda kujalia kwa ajili ya ibada au amekwenda kujalia katika hii dunia uwe unakaa tu bila mpango wowote. Laysa al-amru kama tadhun, si hivyo unavyodhania. Walakin Allah tabaraka wa taala yaqul: afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Munadhania kuwa Allah tabaraka wa taala khalaqnakum abatha, amekwenda kutuumba bila mpango wowote, twende kuishi hapa duniani tu. Wa annakum ilayna la turja'un, kuwa sisi hatutakwenda kurudi kwake Allah tabaraka wa taala. Aljawabu la, jawabu ni hapana. Lidhalika takhayyar fi nafsi, vuta taswira katika nafsi yako, madha jahazta li nafsi, umekwenda kuandaa nini katika nafsi yako? Liyaumi rahil wa yaumi liqa, siku ya kuondoka na ile siku ambayo kwamba utakwenda kukutana na Allah jalla fi ula. Hal hamalta zad, umekwenda kubeba zad ambayo kwamba satanfauka fi yaumi al-akhirah, ambayo kwamba itakwenda kunufaisha wewe mbele ya kiyama. Al-a'mal allati ta'maluha ant, amali ambayo kwamba unazifanya wewe binafsi ni kwa ajili ya nafsi yako. Allah tabaraka wa taala hahitaji amali yako. Man amila salihan falinafsihi, yule ambaye kwamba anafanya matendo mema ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, yule ambaye kwamba anafanya maovu basi anakwenda kujifanyia nafsi yake. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa taala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.